إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، كما قال عز وجل في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Wazee wangu na ndugu zangu katika Uislamu, maudhui ya khutba yetu insha Allah hivi leo itakuwa juu ya hasad. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza kwenye Qur'an akisema, am yahsuduna an-nasa, je, wanawahusudu watu, ala ma atahum Allahu min fadli, kwa yale ambayo amewapa Mwenyezi Mungu katika fadhila yake. Tuanze kujiuliza ni nini hasad? Ulama wamefafanua hasad kuwa ni ile hali au ni sifa ya mtu kutamani neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mja wake, kwamba neema ile imuondokee yule ambaye ameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala auliza, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, je, wanawahusudu watu kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, siye mwingine ila Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika neema zake, katika fadhila yake. Ulama wamegawanya hasad vigawanyo viwili, na vyote hivi vimekatazwa katika Uislamu. Kigawanyo cha kwanza ni ile hali ya mtu kutaka au kutamani neema, fadhila, baraka au sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye Ar-Razzaq, aliyemruzuku mja wake, basi mtu akatamani sifa ile imuondokee yule mwenzie, hata kama sifa ile haitorudi kwake. Hamu yake ni kwamba neema ile impotee ndugu yake. Kutaka kwake ni neema ile impotee jamaa yake. Hana hamu ya kwamba neema ile ije kwake yeye. Kigawanyo cha pili ni hali hiyo hiyo ya mtu kutaka au kutamani kwamba neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtunukia mja wake, neema ile imuondokee yule mja akitarajia kwamba neema ile itarudi kwake. Na hali zote hizi mbili zimekatazwa katika Uislamu. Qur'an inatupa mifano ya vigawanyo hivi viwili. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza juu ya ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, akisema wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq.
Wadda kathirun min ahli alkitab, wengi miongoni mwa watu wa kitabu, kwa maana Mayahudi na Manasara, wengi, sio wote. Wanataka nini? Lau yaruddunakum min ba'di imanikum, wanatamani lau wangewarudisha nyinyi kwenye kufru baada ya nyinyi kuamini. Kwa nini? Sababu moja tu, hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husuda ambayo wanayo katika nafsi yao. Sio kwamba wao wanaamini kwamba kufru ni haki, la. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kuwadhihirikia wao haki kwamba Uislamu ndiyo sawa, la, wao wanakereka, wanachukizwa, wanadhiki. Kwa nini hawa wako kwenye iman? Kwa nini hawa wako kwenye kufru? Hawataki wao neema ile ije kwao wao, la, wataka iwapotee Waislamu. Kigawanyo cha kwanza, kutaka neema imondokee mwenzio, lakini wewe huna hamu kwamba neema ile irudi kwako wewe. Mfano wa pili, Makuraish hawakuelewa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amchague Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake na amteremshie Qur'an. Wakasema, waqalu, Mwenyezi Mungu atuambia, na wanasema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, kwa nini hii Qur'an ikashukishwa mtu kama huyu? Lau Qur'ani hii ingeteremshiwa mtukufu katika miji hii miwili. Miji gani? Makka na Taif. Wanataka neema ile imondokee Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini irudi katika wale wakuu kati yao. Na tumesema sisi kwamba hali zote hizi mbili Uislam unakataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu iliyopokewa na Abu Huraira anatupa makatazo. Jambo la kwanza analotukataza nalo ni hasad. Asema la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana, almuslim akhul muslim. Jambo la kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atukataza nalo ni nini? Hasad. La tahasadu, atuambia musihusudiane, na tutakuja kueleza insha Allahu taala hasad mara nyingi inatoka wapi. Sisi ni insha Allah waumini, lakini Mtume atuambia tusihusudiane, wala tanajashu, wala musiongezeane bei. Wewe huna haja ya kununua kitu, lakini kwa sababu mwenzio ana fursa ya kupata kitu, basi akipate kwa ghali. Kuna watu ambao huenda kwenye minada, kazi yake ni kupandisha bei tu, hana haja. Lakini kwa nini yule akipate? Kwa nini yule apate kwa bei hii, hata mimi nipandishe bei hiyo? Pia ni hasad. Wala tabaghadhu, wala musichukiane. Wala tadabaru, wala musipeane nyongo, ukamgeuka mwenzio. Sasa tuangalie sisi maudhui yetu ni hasad, lakini hapa kuna sifa nyingi ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Na mu'min ni sawa ajifanyie hisabu, hasibu kabla an tuhasabu, jifanyie hisabu wewe kabla hujafanyiwa hisabu. Mtume asema wala yabi' ba'dhukum ala bai'i ba'd, wala wasinunue baadhi yenu kile ambacho kishauziwa wenzenu. Masala ya bei, ndugu yako ameshamaliza, ameshakubaliwa, kishauzwa, haifai wewe kurudi kumwambia mwenzio mimi nitakupatia bei hii kubwa.
La, imekatazwa. Atukumbusha Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Sasa ikiwa Muislamu ni ndugu ya Muislamu, ndugu hamfanyii nini ndugu yake? La yadhlimuhu. Mtume asema ikiwa ni ndugu yako basi humdhulumu. La yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, humdhulumu wala huwachi kumsaidia. Wala yakdhibuhu, wala humdanganyi. Wala yahqiruhu, wala humdhuru. Attaqwa hahuna. Mtume asema takwa iko hapa ndani, na akaashiria katika kifua chake mara tatu akisema bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim, yatosha mtu kuwa kwenye shari, yatosha mtu kuwa kwenye shari akifanya nini? Akimdharau ndugu yake Muislamu. Asema kullu muslim ala muslim haram damuhu wa maluhu wa irdhuhu, kwa kila Muislamu juu ya Muislamu mwingine ni haramu damu yake. Hafai Muislamu kumwaga damu ya Muislamu na mali yake na cheo chake. Tujiulize sisi ni wangapi ambao ndimi zetu zimekuwa panga za kuvunja hadhi ya Waislamu na kuvunja vyeo vya Waislamu. Tukija kwenye tarehe, kuna ushahidi mkubwa juu ya matokeo mabaya ya hasad. Dhambi ya kwanza iliyotendwa katika tarehe ya mwanadamu ilisababishwa na hasad. Iblis ikampelekea Iblis alaaniwe na Allah subhanahu wa ta'ala, ikampelekea Iblis aitwe sheitani rajim. Kwa nini? Kwa sababu alimhusudu Nabii Adam alayhi salam. Hakutambua kwamba hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha Nabii Adam kwa kuamrisha malaika, na yeye aliposema isjudu li Adam, wamsujudie Adam, akaona itakuwaje kwamba kiumbe hiki kineemeshwa juu yangu mimi. Akafanya uadui juu ya Nabii Adam alayhi salam, akafanya uadui juu ya kizazi cha Nabii Adam, akaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa na uadui dhidi yetu. Nini? Hasad. Mauaji ya kwanza kutendeka katika tarehe ya mwanadamu. Na mauaji haya sio kwamba mtu wa kando kumuua mtu mwingine, la, ndugu kumuua ndugu yake mwenyewe. Mtoto wa Nabii Adam alayhi salam akamuua nduguye kwa sababu ya hasad. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alikubali sadaka ya mmoja, akakataa sadaka ya mwingine, kwa sababu yule ambaye alikubaliwa sadaka yake alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hivyo Allah akakubali sadaka, na wakati ule, wakati ilipokuwa sadaka ikitolewa, kulikuwa kuna kuja moto kutoka mbinguni na kuchoma ile sadaka, kwamba ishara kwamba imekubalika. Yule ambaye aliona kwamba sadaka yake haikukubalika akafanya uhasidi juu ya ndugu yake, akamwambia nitakuua, na naam, akamuua ndugu yake. Nini? Hasad. Tuje kwa Nabii Yusuf alayhi salam. Nduguze Nabii Yusuf walipanga njama ya kumuua Nabii Yusuf alayhi salam au kumtupa katika ardhi ya mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya hasad, kwamba baba yao Nabii Yaqub amedhihirisha kwamba anampenda zaidi Nabii Yusuf na anampenda zaidi ndugu yake Nabii Yusuf. Wakaona kwamba njia ya kuondoa hali ile ni kumuua Nabii Yusuf. Nini? Hasad. Na kuna mifano mengi sana kwenye Qur'an juu ya uovu wa hasad.
Ni nani mwenye kuhusudu? Hasad mara nyingi haitoki mbali. Hasad mara nyingi inatoka kwa wale ambao wanakujua, kwa sababu yule ambaye hakujui hajui neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Yule ambaye hakujui hajui sifa ambazo Mwenyezi Mungu amekutunuku wewe. Hasad mara nyingi inatoka kwa wendani. Kwa mfano, ndugu akamhusudu ndugu yake mwenyewe, na ushahidi uko tele. Jamaa akamhusudu jamaa yake, mfanyibiashara akamhusudu mfanyibiashara mwingine, mwanasiasa akamhusudu mwanasiasa mwingine, mwanafunzi akamhusudu mwanafunzi mwingine. Na la kusikitisha ni kwamba alim anaweza kumhusudu alim mwenziwe. Hasad haitoki mbali. Insha Allah, mwisho wa khutba yetu tutatoa nukta namna gani mtu anaweza kujilinda na hasad. Kwa yule mwenye kuhusudu, ni madhara gani ambayo yanamfikia yule mwenye kuhusudu? Kwanza, anapata dhambi, kwa sababu hasad imekatazwa kwenye Uislamu na Mtume Muhammad amesema wazi, la tahasadu. Kwa hivyo mwenye kuhusudu amekeuka na amekwenda kinyume na mafundisho ya Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pili, mwenye kuhusudu anamkosea adabu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa sababu pale unapohusudu umechukia wewe neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwenzio. Huko ni kukosa adabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, mwenye kuhusudu anamfanya, wanaudhu billahi min dhalik, kwamba Mwenyezi Mungu ni mpumbavu, kwamba Mwenyezi Mungu hakujua neema ile aipeleke wapi. Kwa kutoridhika wewe kwamba neema ile imekwenda kwa ndugu yako, basi wewe ni kana kwamba unamuuliza Mwenyezi Mungu, je, hukumu yake? Kwamba Mwenyezi Mungu ambaye amekamilika kiilmu hajui, wanaudhu billahi min dhalik, kwamba huyu ndiye ambaye afaa kupewa neema, wewe umechukizwa na neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa ndugu yako. Nne, hasad inakwenda kinyume na hali ya waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake asema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Hii ndio sifa ya waumini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako na yeye, na sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yafaa tuwe na sifa gani? Ashiddau ala al-kuffar, tuwe wagumu juu ya nani? Makafiri. Lakini ruhamau bainahum, tuna rehma baina yetu sisi. Sasa ikiwa wewe umemhusudu ndugu yako Muislam, rehma iko wapi? Rehma iko wapi? Yasikitisha hivi leo kwamba sisi kama Waislamu tumeipindua aya ya Mwenyezi Mungu, tukawa tuna rehma juu ya wale ambao si Waislam, lakini tukiamiliana na Waislam tuamiliana nao kwa ugumu, ilhali yafaa sisi tuamiliane na Waislam kwa rehma. Sio kwamba tumekatazwa sisi kuamiliana na wasiokuwa Waislam kwa rehma, la, lakini yasikitisha.
Watu wengine wakionana ndugu zao nyuso zao wamezikunja, Waislamu. Lakini akionana na siye Muislam basi uso unafunguka, anatoa tabasamu ya hali ya juu, lakini kwa Muislam uso wake ameukunja. Hasara nyingine, mwenye kuhusudu ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotahadharisha akasema, jihadharini musiwe maadui wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba kwa adabu wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambaye ni adui wa neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Akasema yule mwenye kuhusudu. Kwa hivyo ukihusudu ujue kwamba wewe ni adui wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara nyingine, mwenye kuhusudu anataabika katika ulimwengu huu, ana dhiki, ana taabu, anakereka, hana raha, hana raha. Kila saa yeye asumbuliwa tu na neema za watu, hana utulivu katika nyoyo zake, chuki imejaa ndani ya moyo wake. Na Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam asema vitu viwili havipatikani pamoja katika nafsi ya muumini, iman na hasad. Inapoingia hasad katika moyo ama nafsi ya muumini, imani inatoka, imani inatoka. Hasara nyingine, anaiga sifa ya Mayahudi na wanafiki, kama aya tuliyoisoma, wadda kathirun min ahli alkitab hasadan min indi anfusihim, hawana lao, ni hasad tu. Kwa hivyo unaiga sifa ya Mayahudi. Kwani leo ukiangalia ulimwengu unavyokwenda, hawaoni watu kwamba yale yanayokwenda ni mabaya, la, lakini kwa sababu wao wanayafanya, basi na hawa pia tuwatoe, tuwatie katika janga letu. Atapata tabu kesho yaumul akhirah, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakul hasanat kama taakulu an-nar al-hataba. Asema jiepusheni na hasad, kwa sababu hasad inakula mema, inatafuna mema, inaangamiza mema, kama mfano wa moto unavyokula kuni. Angalia vile kuni zinavyopotea. Basi mfano huo huo, lau kama una mema yako na una hasad, basi hasad inakula mema yako, na utakuwa katika wale ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni nani ambaye atakuwa amefilisika yaumul qiyama. Hasad inapoteza dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, utawafikia nyinyi ugonjwa wa mataifa ambayo yamepita kabla yenu nyinyi. Ugonjwa gani? Wa hasad na chuki. Na asema hautafuni nywele, hasad haitafuni nywele, lakini hasad yatafuna dini. Sasa je, mtu atajua vipi kwamba ana hasad? Ushahidi wa kuwa na hasad katika nafsi ya mtu. Ushahidi wa kwanza ni kumchukia mtu. Hajakufanyia uovu, hajakudhulumu, wamchukia tu. Kwa nini? Kwa sababu labda ana kitu ambacho wewe wakiona ni kitu kizuri, lakini wewe huna, au ana sifa nzuri ambayo wewe huna. Basi kwa sababu hiyo ukawa wewe unamchukia mtu. Ukimchukia mtu, jiulize wewe unamchukia kwa ajili ya Allah ama unamchukia kwa sababu ana kitu au ana sifa ambayo wewe waona kwamba ni kitu bora au ni sifa bora, lakini wewe huna. Ushahidi wa kwanza. Pili ni kukereka na kukirihika na kuchukizwa ukimwona mtu, au ukiwasikia watu wanamzungumza mtu huyu kwa uzuri au wanamtaja kwa uzuri, Au pale ambapo umekaa wewe peke yako, mawazo yako yakimwendea mtu huyu, basi unakuta kwamba una dhiki wewe na nafsi yako. Kwa nini? Labda amekushinda wewe kimawazo, labda amekushinda wewe kifikra, labda amekushinda wewe kisifa, labda amekushinda wewe kimali, labda. Kwa sababu hiyo tu basi, ukiwa wewe huna raha mtu huyu akitajwa ama mtu huyu ukimuona. Hali ya tatu ni kule kufurahi pale ambapo msiba unapomfikia ndugu yako. Ukihisi wewe raha ndani ya nyoyo yako au furaha ndani ya nafsi yako wakati mwenzio amepata shida na msiba, basi ujue hiyo ni dalili ya hasad. Au unachukizwa, unaudhika pale ambapo unaona kwamba mwenzio amepata neema. Je, mtu akihisi kwamba ana hasad anaweza kufuata utaratibu gani kuisafisha nafsi yake na hasad? Mwanzo ni kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji, na kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlezi wa viumbe vyake, na kukubali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku na amruzuku amtakaye kwa hikma yake. Ukubali hilo kwanza. Pili, unapoona neema imemfikia ndugu yako, basi omba kwamba Mwenyezi Mungu aizidishe ile neema juu ya ndugu yako. Ndio tunafundishwa sisi kwamba ukiona kitu kizuri, mashallah, mashallah, jazahu Allahu alkhair, inaondoa chembe chembe za hasad, kwa sababu unamuombea, huchukizi, unamuombea ndugu yako. Lau watamani neema ile, na hatukukataza sisi na Uislamu kutamani neema. Lau watamani neema ambayo mwenzio anayo, basi muombee mwanzo na umuombe Mwenyezi Mungu kwamba akupatie wewe neema ile. Na mtu atambue kwamba hasad itamdhuru fi dunya wal akhirah. Na twafundishwa sisi, tuambiwa ulama walipokuwa wanataka kheri, basi huwaombea kheri zile ndugu zao, kwa sababu twajua sisi kwa mafundisho ya Uislamu, pale ambapo unapomwombea kheri ndugu yako ukiwa katika hali ya peke yako, basi malaika na wao wanakuombea kwamba kheri ile pia ikufikie wewe. Kama nilivyosema, hatukukatazwa sisi kutamani neema. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, msitamani neema illa kwa watu aina mbili. Watu gani? Watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja wao ni yule ambaye Allah amemneemesha kwa mali, akawa anaitumia mali ile usiku na mchana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukaomba kwamba Mwenyezi Mungu akuneemeshe na mali ili na wewe utumie mali ile katika njia ya Allah usiku na mchana. Pili, yule ambaye ameruzukiwa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaitumia ilmu ile usiku na mchana. Ulama watuambia kwamba hasad inakubalika wakati tena basi sio kwa Muislamu. Hasad inakubalika kwa asiyekuwa Muislamu ikiwa yule asiyekuwa Muislamu anatumia neema ile kufanya ufisadi katika ardhi, kama alivyoomba Nabii Nuh alayhi salam, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba usiwazidishie madhalim illa khasara, kwa sababu ukiwafungulia yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Lakini kwa Muislam, hata kama muona kwamba neema ile anaitumia sio njia sawa, muombee kwamba aitumie kwa njia ya sawa. Mwisho ndugu zangu, namna gani twaweza kujikinga na hasad? Nitatoa nukta tatu.
Kwanza tujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hasad, kama alivyomfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia qul a'udhu birabbil falaq, mwisho min sharri ma khalaq. Kila saa ujilinde kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na shari ya yule mwenye kuhusudu. Pili, tujilazimishe sisi na kuhifadhi mambo. Tujilazimishe sisi kuficha mambo. Neema zetu tusiwe wepesi wa kueleza waziwazi juu ya neema zetu, mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu yake atadhihirisha neema ile. Tuambiwa sisi na tufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum bilkitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsuda. Jilazimisheni nyinyi na kuficha mambo, kwa sababu kwa kila mwenye neema atakuwa yuko mwenye kumhusudu. Na mwisho, tukithirishe sadaka, tuzidishe sadaka, kwa sababu sadaka inakinga mambo mengi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه. ألا وصلوا وسلموا على خير البشير النذير. فقد أمركم الله سبحانه وتعالى، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا في الإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غل الذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.